Zitakuwa bayana siri.
Muislamu lakini anaishi kimagharibi, Muislamu lakini anaishi Kikristo, Muislamu lakini anaishi Kiyahudi, Muislamu lakini anaishi kwa mila yao ya jadi kwao walikozaliwa. Kwenye dini hana habari yoyote. Allah anasema mtu kama huyu, nuqayyid lahu shaitanan, ninamfungamanisha na mashetani au sheitani, fahuwa lahu qarinun, shetani huyu ndo atakayekuwa mshauri wake, msaidizi wake, anaambatana naye kila pahala. Wa innahum la yasuddunahum ani sabili, hawa mashetani kazi yao wanawafanyia waumini blockage, wanawazibia njia ya sawa ile ambayo wakipita ndo wanatokea kwenye radhi ya Allah. Mashaitani hawataki wewe ufanikiwe, lakini wewe uliowekewa blockage, njia yako ya iliyonyooka imefungwa mbele. Wayahsabuna annahum muhtadun, wenyewe wanajihesabu wameongoka, wanasema tuko sawa tu. Hata idha jaana, mpaka wanamaliza muda wa kukaa duniani, mauti yanawachukua, wanakuja kwetu, yani unaenda akhera. Pale ndo unaona reality, unajua la, nimeyakoroga, nimekosea mno, naenda kubaya. Siku akiona nimekosea, kumbukumbu yake inamwambia ulikosea kwa sababu ulimuendekeza fulani, ulimsikiliza sana fulani, ulimfuata fulani, utamaduni wako ulikuwa ni wa mila fulani. Qala, atakuja kusema mtu huko, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini. Atamjua yule rafiki yake aloambatana naye, akiwa ni jini au binadamu, atamwambia natamani kama ingelikuwa baina yangu mimi na wewe tuko umbali wa mashariki mbili, yani kama mmoja yuko mashariki mmoja magharibi, tusionane. Fabisa alqarinu, we rafiki mbaya sana, we ndo umenipoteza, we ndo ulionishawishi mabaya mpaka nikapata matokeo haya. Allah anasema walan yanfa'akum alyawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, musizozane kama alivyosema la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id. Hayo mambo ya kugombana, kuteta, kuzozana hapa hayafai, musizozane mbele yangu. Nimewapa muda wa kutosha, umri mkubwa duniani unaotosha kufanya mitihani yenu vizuri, na nimekutangulizieni maelezo yangu ya kheri na ya shari, nimekuelekezeni kwenye njia ya mafanikio, nikakutahadharisheni na kuharibikiwa. Muda wa kutosha mlikuwa nao, lakini haukuwa na manufaa kwenu. Kwa hiyo kugombana kwenu leo mbele yangu hapa hakusaidii chochote, maadam nyie nyote mnashirikiana kwenye adhabu. Aliyeshawishi na aliyekubali kushawishiwa wote wanaenda pamoja kwenye adhabu. Walan yanfa'akum alyawma idh zalamtum, leo kuzozana kwenu hakuna manufaa yoyote, kwa sababu nyinyi nyote ni madhalim, mumedhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo kugombana kwenu hapa hakuna manufaa, kwa sababu muko pamoja kwenye adhabu. Wewe ulimshawishi mwenzako, baada ya wewe kukosea ukaandaa mazingira umkoseshe na mwenzako, lakini na huyu aliyekoseshwa na yeye karidhia kukoseshwa. Kwa nini mtu anakupotosha alafu wewe ukamfanya rafiki ukamkubalia? Na uliambiwa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, enyi binadamu, huyu shaitani kwenu ni adui, mwekeni basi kwenye hadhi yake, mumtriti kama adui. Huwezi kumfanya adui akawa rafiki hata siku moja. Huyu ni adui, kwa hiyo mwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, muchukue tahadhari kubwa naye. Innama yad'u hizbahu, shaitani kazi anayoifanya Ni kuwalingania watakaoungana naye kwenye chama chake, liyakunu min ashabi sair. Yeye lengo lake wewe upotee, awe na wewe motoni. Yeye keshakubali, kasema potelea mbali, nifanye utakavyo, lakini na mimi heshima kwa hawa sitoi na nitawapoteza. Mumesomewa yote alafu mnakubali mpotezwe, inakuwaje?